Kuna swala la kusema kwamba Yanga mmenunua kondoo na kuku mkatoa kafara. Lina ukweli hili?
Sasa sisi tunacheza na Mwarabu kondoa nini? Hao Waarabu wanangamia, sisi itakuwa sisi kondoo.
Eh?
Uwezo tu wa Mwarabu mdogo, kwa sababu mwenyewe nikwambia kitu kimoja dadangu.
Mm.
Yule Mwarabu kwao alitufunga magoli ya set pieces, lakini goli lote tumepiga sisi imeonekana.
Mhm.
Wamekuja huku kapteni anaanguka tu kama na mdondo, ule mziki si mchezo. Yaani ball position wewe 79 kwa 21, wale Waarabu wale Waburushi wale.
Eh?
Yaani ule mziki si mchezo dada. Yaani mimi nakwambia kabisa, hii Yanga hii itamtoa mtu roho. Yaani sisi labda utote Barcelona. Sio hawa waumwa kwa shakoa. Dada, hebu angalia ile Yanga jinsi inavyo perform, inavyocheza mpira.
Mm.
Yaani hata mimi yani ile Yanga siku namuomba Nabi aniite mimi nika striker pale natupia vichwa tu ndani. Yaani pale yoyote anafunga sasa hivi.
Na ndio maana mkaamua mkamwomba Mungu asafishe uwanja kuondoa mikosi hiyo Jumapili.
Hamna, sisi hata ingekuja kimbunga kingetulia tukingepigwa ndiki. Yaani kwa sababu hii timu yenyewe kwanza ile rangi zenyewe umeziona, zile rangi za peponi hizi.
Eh?
Sasa wale Simba ndugu zetu zile rangi wangepoa wanaweza kubadilisha angebadilisha, lakini ishakuwa jadi.
Eh.
Rangi zile ukiangalia kama mumiani bwana. Ukienda kwa mganga utazikuta zile. Ukienda Red Cross utazikuta zile. Makaburini unakuta zile. Sasa mimi nawashangaa wale jamaa.
Unawaambia nini?
Wasubiri kipigo.
Eh?
Wasubiri kipigo.
Tarehe 16 mwezi wa 4 napo mmejiandaaje?
Sisi mnyama anakufa tu kwa sababu wale wazee wale mababu. Sasa kama ule Nyango ile nguvu ya kina Musonda, nguvu ya Musonda atazuia yule pale babu yule.
Mm.
Kama Mwarabu yule dogo alimshika hivi, wewe pita huko.
Mm.
Sasa yule Musonda yule kama katapila.
Eh?
Ile ni katapila.
Na Aziz Ki wenu?
Wewe umeona ule msuli ule, zile vitonge kama katupiwa vile. Yaani mtu ana vitonge, yani vitonge cha mguu mmoja huyo Nyango, Inonga na Manula hao izinganishe kitonge cha mguu mmoja yule jamaa.
Mm.
Yule mtu mwenyewe anakula zaidi ya kuku watatu wanne peke yake kwa wakati mmoja.
Mtu mmoja.
Wewe unamwambia wewe mwangalie kwanza ule mwili.
Unawaambia nini sasa mashabiki wenzio wa timu ya Yanga wanaokutazama kupitia Wemu Online TV?
Eh bwana, ndugu zangu wana Yanga. Hii ni Yanga Afrika Kuala Lumpur Malaysia. Hii timu ya wananchi na sisi ndo wananchi na sisi ndo wenye nchi. Tulieni kama kwenye mtungi. Sisi sasa hivi mambo mwelele mwelele. Yaani sijui kusema mchezaji ni mchezaji, achaneni hayo.
Mm.
Sisi sasa hivi hatuendi tu kama tunaenda ngomani. Eh bwana, chukua msiji yani hilo tukimbilie tupite huku kama wenzetu wale. Yaani kama unaenda mkoleni muda wote. Sisi tunakwenda kwa mipango. Umeona eh? Leo anacheza huyu, kesho anakuja formation zinapangika, timu unaona inakwenda. Kwa hiyo watulie, tusubiri tumataji, tusubiri mahistoria, tusubiri marekodi. Yaani Yanga ni hivyo. Yaani Yanga sio level hii, itafika kipindi sisi hapa watataka wenyewe tuhamishe tupeleke ligi nyingine kwa sababu ule mpira unachezwa si mchezo.
Mm.
Hey.
Naona na mtoto amevaa jezi ya njano. Hebu njoo utusalimie hapa mtoto mzuri. Kule shuleni unacheza namba ngapi?
Namba 5.
Na katika timu yako ya Yanga unampenda nani?
Aziz.
Aziz Ki. Kwa nini unampenda?
Haja mpira.
Ehe.
Ni mtu hajaliwa, yani ana akili.
Ana akili ya mpira. Na wengine wale?
Wazaliwa nao. Wale ndio wanajua, lakini Aziz Ki wa kipekee.
Eh. Kweli? Na Mayele?
Maana nampenda.
Na yeye unampenda. Asante. Ehe, tuhitimishe. Unawaambia nini pia wachezaji wa timu yako ya Yanga?
Eh bwana, ndugu zangu wachezaji wa Yanga, sisi ndo wapenzi wenu, sisi ndo mashabiki wenu, sisi kiupande mwingine sisi ndo mabosi zenu, tunawatuma kazi.
Mhm.
Jicho letu sisi kwenye tasnia ya michezo, sisi tunawaangalia nyinyi, tumewatumeni kazi, msituangushe. Tunahitaji mataji, tunahitaji heshima, tunahitaji ubingwa. Sisi tunataka tutembee kifua mbele.
Mm.
Kwa hiyo hii tunakupeni jukumu, mjue jukumu lenu, na kama kuna tatizo msinong'onike pembeni, kaeni na viongozi watatue matatizo yenu, kwa sababu binadamu mnapokuwa na matatizo mnabidi mkae meza moja mtatue ili tuendelee na mafanikio. Kwanza hizi rangi zina maana kwa nchi yetu.
Mhm. Mhm.
Kijani, njano, nyeusi, muona na ile blue mpya zina maana. Unajua eh? Lakini pia ni rangi za peponi kama nilivyosema. Lakini ukiweka nyekundu tumeharibu.
Mm.
Dakika mbili unaanza hapo. Leti nyama, leti damu, leti nini? Yaani rangi za ajabu ajabu, rangi za vibwengo. Vibwengo wanavaa hizo, mtu utavaaje rangi hizo? Achaneni na rangi hizo. Hata yani sijui nikwambie nini. Yaani inanikera ile rangi. Rangi ya ajabu haitaivutii machoni.
Ukiweka tu.
Eti Simba hivyo dada, samani samani sana. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kakuumba wewe mwanadamu una akili timamu, mwanadamu ambao una uwezo kuvichunga viumbe vingine ukajiita wewe simba. Simba aogi, apigi mswaki. Wewe unajiita simba, wewe binadamu.
Wake mmoja anapenda Yanga, yeye anamlazimisha kuwa Simba.
Magadi huwezi kuikuta. Usilazimishe Gadi, usilazimishe, unapata dhambi kwa Mungu.
Yule mtoto mimi square ananiambia baba, Muba twende tukaangalie mda Mayele huyu. Kabla twende. Mimi napenda kweli Yanga, baba tu ananilazimisha. Mtoto mpaka anatia huruma.